Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sehemu ya 14 min adabil islami fi istikhdami wasaili al-i'lam. Baada ya kuzungumza adabu ya 13, kujua haki ya yule mwenye kupiga simu kuwa ndio wajibika kujitambulisha na kujua vile vile kuwa yeye ndo afa kuzungumza wa kwanza. Sasa yale mazungumzo yakiwa yanaendelea, kuna kitu kinaitwa haqqu min huquqi almukalamati baina at-tarafaini, yani kuna haki ya yale mazungumzo kubakia na kudhibitiwa pale pale baina ya wazungumzaji wawili, kwa maana maneno yale yasiende kwengine kwa kurekodiwa. Kwa hiyo hapa katika halaka hii tutazungumza suala la kumrekodi mtu kwa siri bila kujua mwenyewe. Ni haramu, ni khiana fil amana na jarhatun fil adalati wal murua, ni kumkhini wenzako katika ule uaminifu na kuwa wajitoa maanani katika amana yako uliokuwa nayo, na vile vile ni kujitia ila katika adala yako na upungufu katika umurua. Ijapo tasjil kuna aina mbili, kuna tasjil amma na hii inajulikana. Amma ni ile kwa unapiga simu katika kampuni au katika sharika ya simu ama ya insurance, ukipiga mazungumzo yako yarekodiwa na ile inajulikana, na kabla hujarekodiwa wenyewe wanakuambia bwana, twakurekodi kwa kuweka kama kumbukumbu ikihitajika in future. Lakini sisi kwa sisi twarekodiana, au yani mtu na yani hii hasa sasa baina mtu na mke wake, baina mtu na rafiki yake, haifai. Naam, mpaka umjulishe yule mwenzako, na kama hukumjulisha mwanzo basi mjulishe baadaye, na mwambie bwana, nilikusajili juzi, samahani, ilikuwa lengo langu ni kadha kadha kadha. Na suala hatari kubwa ni ile inapokuwa umesajili kisha ukampeleka mtu mwingine sasa akasikiliza zile, na hiyo ndio tajassus. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu jitanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'dha adh-dhanni ithmun wala tajassasu. Hapa wala tajassasu, wala msifanye ujasusi na kufuatafuata yale yaliyofichika, ikawa wewe utakuyafechua na kuyadhihirisha na kuyakashifu, kwa sababu atajassus huwa taftishu an bawatin al-umuri, ni kufanya utafiti katika mambo yaliyojificha, au albahth an al-awrati bitariqin khafiyin, au kufanya bahthi na kutafuta aibu za watu kwa njia ya siri, na wewe ukawa utakudhihirisha, au wakashfu masutira. Basi haya yote ni katika tajassus. Wa nasallallahu subhanahu wa ta'ala al-afia, Mungu atuepushe na masala kama hayo. Kwa hakika ni tabia chafu sana, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametoa waid mkali katika hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari kwa masala kama haya. Wewe uchukue maneno ya watu kumsikiliza mtu mwingine, au ukawa wewe umeshika simu wazungumza na mtu ukaweka loud speaker, ikawa kuna watu wengine wamsikia, ni haramu. Yule bwana ajua zungumza na wewe, kumbe wewe yeye azungumza na watu watano au saba, msikizeni, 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 makosa. Kwa hiyo bila ya kujulisha yule mwenye kuzungumza ni haramu, kama itakuwa yale mazungumzo. Lau ikiwa mtu ameweka sauti kisha akamwambia bwana, mimi nimekurekodi kwa malengo fulani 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 na kuomba msamaha, sawa, atakuwa malizana. La si hivyo itakuwa ni haramu, kwa sababu yeye hatopendelea mtu mwingine kusikia maneno kama yale. Lakini shida kubwa ni kwa kuwa watu wengine wapende vitu kama hivyo, kusikiliza maneno ya watu. Na Mtume atuambie katika hadithi iliyokuwa na Bukhari, man istamaa ila hadithi qaumin wa hum lahu karihun au yafiruna minhu subba fi udhunayhi al'anuka yawm alqiyama, yoyote mwenye kusikiliza, si mwenye kusikia, istamaa kwa kukusudia, kasikiliza maneno ya watu, watu hao wao hawapendelei mtu mwingine kusikia maneno hayo, wahum lahu karihuna, Ikawa wewe unasikiliza. Kuna tabia hii mbovu, watu wengine wazungumza, ikawa mwingine ajitia shika shika simu au ashika mswafu au fanya kitu fulani, kumbe yeye atega sikio kule. Nasallallahu alaihi wasallam. Wa hum lahu karihun. Basi mtu kama huyo Mtume asema subba fi udhunihi, anuka shekhe, atamwagiwa katika masikio yake mninio miyayuko wa chuma, chuma kilioyayuka. Maana akasema al-anuka ni ar-risasu al-mudhab, ni risasi iliyoyayushwa. Nasallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kusikiza siri za watu unapata hatari kama hii. Ukisikiliza message ambayo sio yako unaweza kupata hatari kama hii. Ukisikiliza, yani kuna mambo mengi sana katika, na ndio maana kuna halaka nyingine tutakuja kuzungumza haswa masala ya tajassus. Hapa ni masala yozungumza na yule mtu peke yake, ikawa rekodi sauti yake ndio tunazungumza, lakini ashabi shay yudhkar ndio tukataja mifano mingine. Kwa hiyo hatufai kurekodi sauti ya mtu au kuweka mbele ya watu ikawa kuna watu wengine amsikie naye hajui. Mjulishe basi, akishajulishwa kwisha. La sivyo utakuwa umeingia katika ardhi yake na mwenyewe hajui na sum'a yake. Na Mtume صلى الله عليه وسلم atuambia kullu almuslimi ala almuslimi haramun damuhu wa maluhu irduhu, kila muislamu kwa muislamu mwenzake ni haramu kumwaga damu yake, ni haramu kutumia mali yake duna idhni yake, au kuiba au kuchukua mali yake, ni haramu vile vile ardhi yake, utajo wake na cheo chake ni haramu ukiwa utakuwa wewe wamzungumza vibaya au umechukua sauti yake ikawa watu wamsikia. Na ikiwa imetokea kitu kama hicho, basi muombe msamaha. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.